Ikiwa ni Machi 24 mwaka 2022, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amezindua daraja la Tanzanite ambalo lipo katika usawa wa bahari pembezoni mwa daraja la Selander. Miongoni mwa mambo ambayo Rais Samia amezungumzia ni yale aliyowahi kuyafanya hayati Dr. John Pombe Magufuli, aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa mambo hayo ambayo ameyataja ni juu ya ujenzi wa madaraja, barabara pamoja na mambo mengine. Rais Samia ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa daraja la Tanzanite. Naitwa Mika Naba, mwenzangu Edwin TZA.
Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, tarehe 20 Disemba mwaka 2018 hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Kama alivyosema Mheshimiwa Balozi Kim Sun Pyo kwamba leo ni faraja kubwa kwetu sote kuona kazi aliyoianzisha mzee wetu, mzee wa mabarabara na madaraja, imekamilika na tumekusanyika hapa kwa ajili ya uzinduzi. Na kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza mara kwa mara kwamba tutakamilisha kazi zote alizozianzisha. Kwa hiyo kwangu mimi uzinduzi wa daraja hili jipya ni sehemu pia ya kumuenzi mzee wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kama ilivyoelezwa hapa, ujenzi wa daraja la Tanzanite ni matokeo ya ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Korea Kusini. Gharama za ujenzi wa daraja hili ni dola za Kimarekani kama zilivyotajwa 123 na madola mengine juu kidogo, ambazo ni fedha za mkopo nafuu kutoka serikali ya Jamhuri ya Korea, shirika la ushirikiano kupitia shirika la ushirikiano wa maendeleo ya kiuchumi EDCF, na dola za Kimarekani milioni 4 233 ikiwa ni mchango wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.